Zamani nilikuwa naamini kwamba ili niwe na furaha ni lazima niwe na mahusiano na watu fulani, aidha ni marafiki au labda mahusiano mengine tu ndio yatanipa furaha, kwa sababu wale watu ndio watu ambao naona kama furaha yangu. Lakini nilisahau kitu kimoja, ni kwamba kutokuwa na mahusiano mazuri yako kati ya wewe binafsi ni tatizo pia, kwa sababu kama wewe binafsi haujithamini, unafikiri kuna mtu ambaye atakuja kukuthamini? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo leo natamani kumsaidia mwanadada yeyote au kijana yeyote ambaye anatamani kuwa na mahusiano yake mazuri yeye mwenyewe binafsi bila kuwa na mtu yeyote katikati. Nikimaanisha kwamba bila kuwa na mwanadamu yoyote, kwa sababu simaanishi Mungu, namaanisha mwanadamu yoyote, bila kuwa na boyfriend, bila kuwa na girlfriend, sijui bila kuwa na marafiki. Yes, unaweza kuwa na mahusiano mazuri na ukaendelea mbele. Kwa hiyo nini kifanyike ambacho kitakusaidia wewe kuwa na mahusiano mazuri kati yako wewe na wewe mwenyewe bila mtu mwingine yote kuinterfere? Na hata kama mtu mwingine yote akija, it means kwamba anakuwa tu anaongezea kile ambacho kilikuwepo mwanzoni. Cha kwanza ambacho nimejifunza, tusipoteze muda, ni kwamba kumpa Mungu roho yako. Ili uwe na mahusiano mazuri binafsi wewe na roho yako, wewe na nafsi yako, ni lazima umpe Mungu roho yako, kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 25 kwamba yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, maana nilipo mimi na ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia kwamba mtu yeyote ambaye unaipenda sana roho yako kuliko kumpenda yeye, it means kwamba unakuwa hauna mahusiano mazuri na roho yako, kwamba roho yako inakuwa inakuendesha na sio kwamba wewe ndio unaiendesha roho yako. Kwa hiyo hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na yeye Mungu pia, hata wewe mwenyewe pia hauwezi kuwa na mahusiano mazuri kwa sababu hauna mtu ambaye anakuongoza. Kwa kitu cha kwanza ni lazima umpe Mungu roho yako. Ukishampa Mungu roho yako, yeye ndio anajua nini ambacho kipo ndani ya moyo wako ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuwa na mahusiano yako mazuri binafsi kati ya wewe mwenyewe na roho yako. Lakini kama ukaamua kuisikiliza roho yako kile kitu ambacho kinataka, mwisho wa siku unaweza ukaishia pabaya, kwa sababu tunajua kabisa moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza kukwambia kwamba hiki ni sahihi, anza mahusiano haya, fanya vile, fanya hivi. Kwa mwisho wa siku unajikuta umepotea. Kwa hiyo unajikuta tena mahusiano yako binafsi kati ya wewe mwenyewe na roho yako hayapo. Ili ujisikie vizuri basi ni utumie kilevi. Ili ujisikie vizuri basi ni lazima u have sex. Ili ujisikie vizuri, bila kuwa na hivyo vitu hauwezi kujisikia vizuri. Kwa mahusiano yako binafsi wewe na nafsi yako yameisha. Imebaki nafsi yako na vitu ambavyo vinakupa raha ya muda mfupi. Kwa cha kwanza cha kufanya ni kumpa Mungu roho yako. Mpe Mungu roho yako, ataichunguza, atairekebisha, atakufundisha wapi ambapo unatakiwa kufanya. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ili kuwa na mahusiano mazuri wewe mwenyewe, baina yako wewe na wewe, yani wewe, mimi Tabitha na Tabitha, bila kumuinclude mtu yoyote, ni kukubali kulipa gharama. Yes, kulipa gharama kwa mfumo upi unaozungumzia? Kukubali kuacha vitu vilivyopita. Unaona kwamba siwezi kuendelea mbele kama nina mnyororo ambao umenibana huko nyuma. Unajua, siwezi kutafakari vizuri kama nina mawazo hasi ambayo yapo huko nyuma. Kwa hiyo natakiwa mimi kama Tabitha niamke, niamue kulipa gharama kwamba kuna vitu ni lazima niachane navyo. Na ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Luka 14 mstari wa 27, mtu yote asiyechukua msalaba na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga nyumba asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anayo ya kumalizia? Yesu alikuwa anazungumzia hapa kwamba mtu ukitaka kujenga nyumba lazima akae chini, ahesabu gharama, ajue ataweka kiasi gani, atafanya nini mpaka atakapokuja kumaliza hiyo nyumba. The same way to you. Kwamba ili kuwa na mahusiano mazuri na wewe binafsi lazima ukae chini, ujue ni nini ambacho kimekufanya umefika hatua kwamba hauna mahusiano mazuri na nafsi yako, ila nafsi yako ina mahusiano mazuri na pombe, sigara, madawa ya kulevya, pressure za muda mfupi, masturbation, kwamba wewe na nafsi yako hamuelewani, ila nafsi yako na pombe vinaelewana. Kwa hiyo unatakiwa ukubali kulipa gharama. Kuna vitu vingine you have to let it go, ili ujue kwamba bila hivyo vitu you can survive. Alafu kuna mtu ambaye amenielewa. Na pointi yetu ya tatu hapa inasema kusamehe.
au kujisamehe. Kwamba ili kuwa na mahusiano yako mazuri kati yako wewe na wewe mwenyewe binafsi, kubali kujisamehe. Kama vijana tunapitia changamoto nyingi, tumefanya mambo mengi mabaya ambayo hayapendezi. Nitatoa mfano kama Mtume Paulo. Mtume Paulo alifanya vitu vingi vibaya. Alikuwepo kipindi Stefano anafariki, alikuwepo kipindi watu wengi wanauliwa, mpaka alikuwa anaenda kule Dameski wanasema kuua watumishi wa Mungu. Lakini pale ambapo alikuwa ameokoka, amempa Mungu roho yake, amekubali kulipa gharama, alikubali pia kujisamehe na akaamua kuendelea mbele. Akatumia mambo yake ya zamani kama ushuhuda kwa ajili ya watu wengine, ili watu wengine wajifunze kwamba kumbe unaweza kuishi na Mungu tu, na sio mpaka uwe na cheo, mpaka uwe na dhamana, mpaka uwaone watu wengine, unaweza kusurvive. Kwa hiyo na wewe jifunze kujisamehe. Haijalishi ni nini, haijalishi kilitokea nini, jifunze kujisamehe. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyatafakari mambo ya zamani. Isaya 43 mstari wa 18. Kwa hiyo jifunze kujisamehe. Hata Mfalme Daudi tunamuona kwamba alivyogundua kwamba alikosea kulala na Bathsheba, nafsi yake haina amani tena kwa yale ambayo amefanya, ni kama vile amefarakana na nafsi yake kabisa. Alirudi magotini pa Mungu, akamwomba Mungu msamaha, akajisamehe, akaendelea mbele. Kwa hiyo hiyo itakusaidia pia kuwa na mahusiano yako mazuri kati ya wewe na wewe mwenyewe binafsi bila kuminclude mtu yoyote. Kwa sababu kitendo cha kutokusamehe watu unaweza ukageuka ukawa ni mwiba kwenye maisha ya watu wengine. Kwamba kila mtu ambaye utakutana naye utakuwa unasema, yaani najua tu kama ni wanaume unasema wenyewe wanaume ndio mlivu bwana. Kwanza mimi wanaume sio watu ambao nawapenda. Utakuwa unasema hivyo. Lakini sio wanaume wote ambao ni wabaya, unajua. Sio wote. Kwa hiyo ili kusudi uwe at peace na hicho kitu ni lazima ukubali kusamehe na kuachilia. Lakini pointi yetu nyingine, right, sijui kama naongea haraka, I'm so sorry, ni kujisimamia, self control. Nilisema kwenye video yetu iliyopita, ili uwe na mahusiano yako mazuri kati ya nafsi yako na wewe ni lazima uwe na mipaka. Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Nasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo ukubali kujisimamia kwamba mimi mpaka wangu kama Tabitha umeishia hapa futi 6 mbele. Nikivuka futi 6 mbele kuna madhara 1 2 3. Kwa hiyo kubali kujisimamia. Usisubiri kama kuna mtu ambaye ataamka out from nowhere aje kuokoe eti naomba nikuokoe. Wewe ndio ambaye unapaswa kujiokoa kwa sababu Mungu amekupa utashi, amekupa roho ya ujasiri, hajakupa roho ya uoga kwamba you can survive. Unaelewa? Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kujisimamia. Usisubiri mpaka aje mtu mwingine akusimamie kwamba oh, sasa hivi inabidi ufanye kitu fulani. Sasa hivi inabidi ufanye kitu. Wanasema kwamba wewe ndio mwandishi wa hadithi yako mwenyewe, wewe ndio mwandishi wa story yako mwenyewe. Kwa hiyo kubali kujisimamia. Ukikubali kujisimamia utakuwa na mahusiano yako mazuri binafsi wewe mwenyewe bila mtu yoyote kutoka nje kukusimamia, bila kuamini kwamba bila kuwa na mahusiano pengine ya kimapenzi na mtu fulani kwamba hauwezi kuishi, unaweza kuishi. Kwa hiyo kubali kujisimamia kwamba mimi ni mtu ambaye nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14 kwamba Mungu umeniumba kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo kama amekuumba kwa namna ya ajabu, kuna vitu ambavyo ameweka ndani yako ambavyo unaweza kuishi bila kuwategemea watu wengine isipokuwa Mungu mwenyewe. Na nafikiri kuna mtu ambaye nitakuwa namsaidia kwa pointi hizi kwamba nimesema kumpa Mungu roho yako, kukubali kulipa gharama, kusamehe, kujisimamia. Na pointi ya mwisho, ili kusudi uwe na mahusiano yako mazuri kati ya roho yako na wewe mwenyewe ni kuwa na shukurani. Kama hauna tabia ya kushukuru, hauwezi kuwa na mahusiano yako mazuri na nafsi yako, kwa sababu utakuwa unasema kwamba mpaka nikipata vitu fulani ndio nitakuwa na amani. Biblia inasema ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Tengeneza tabia ya kushukuru. Hiyo itakufundisha kuridhika. Utakuwa hauna haja ya kutamani vitu vya watu wengine, kwa sababu kama unaanza kutamani vitu vya watu wengine, it means kwamba roho yako na wewe mnakinzana kabisa. Na kama mnakinzana, kimoja kitamshinda mwenzie. Mwili na roho vinakinzana, kitamshinda mwenzie, na kitakachomshinda ni lazima kitaleta madhara hapo baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba kushukuru ni jambo zuri na Mungu anapenda hivyo.
Na ndio maana tunamwona hata Mfalme Daudi alikuwa akipitia nyakati ngumu au changamoto, ni lazima amshukuru Mungu kwa yale ambayo anayapitia. Tunaona hata mara ya mwisho alipokuwa amepinduliwa kwenye ufalme wake, alisema kama Mungu imempendeza hivi, basi namshukuru, siwezi kumlaumu. Kwa hiyo na wewe jifunze kushukuru, hiyo itakusaidia kuwa na mahusiano yako mazuri binafsi kati yako na wewe, kwa sababu utakuwa unaridhika kwamba oh, Mungu amenitendea hiki, oh, Mungu amenitendea kile. Tamaa haitakuharibia maisha yako wala haitakufanya wewe na nafsi yako mkinzane. Unaona? Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Bye, see you next time.